Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Asante kwa wale wote wadau ambao mmesubscribe kwenye chaneli yetu, lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa uendeka unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote unakuwa unazipata bwana. Tunaambiwa aya Morrison kujirudia kwa Tonombe ni Mukoko huyo, namna hiyo. Lakini pia nikukumbushe Instagram account yetu kule ni Talent Online TV, hakikisha kwamba unatufuatilia kwa habari za michezo na burudani mbalimbali, lakini zikiwemo zile za mastaa zinazotrend kupitia social media mbalimbali. Tunahakikisha tunakuwekea ikiwa ni siku 7 za wiki, lakini pia hali kadhalika tunakwambia ni masaa 24. Basi hebu twende sambamba tutazame habari hii inatuambia ya Morrison kujirudia kwa Tonombe Mukoko na inakuwa vipi? Basi iko namna hii, ni kwamba uwezekano wa Gerson Fraga Mwita Vieira kurejea uwanjani hivi karibuni umekuwa mdogo kutokana na majeraha ya goti aliyopata. Hivyo viongozi wa klabu ya Simba Sport Club wamepanga kuziba pengo la Brazil huyo mkata umeme muite hivyo, kwa kumsajili kiungo wa Yanga raia wa Kongo, nikimzungumzia Mukoko Tonombe, lakini pia kumrejesha Mghana James Kotei. Ni kwamba taarifa za chini chini zinadaiwa kwamba wapo wachezaji wawili kwenye listi ya kocha wa Simba Sven Vandenbroeck aliopendekeza kuongezwa kwenye nafasi ya kiungo ambao ni Tonombe au Kotei. Lakini taarifa zaidi zinadai kuwa Tonombe ni kiungo anayevutiwa sana kucheza michuano ya klabu bingwa na shirikisho kuliko ligi za ndani tu, hali inayopelekea kuaminika kwa kiwango huyo anatua kwa kiungo huyo kutua Simba Sport Club Tanzania. Lakini kama Simba itamnasa kiungo huyo, basi itasaidia sana kulinda safu ya beki na kuunganisha timu kama alivyokuwa akifanya Gerson Fraga. Kwa kile kinachoaminika kuwa ni kweli ni baada ya Haji Manara, msemaji wa mabingwa wa nchi, kusema kuwa mbinu inayotumika kumnasa Morrison ama iliyotumika kumnasa Morrison ndiyo itakayotumika kumnasa mchezaji huyo, na akawaambia Yanga kuwa safari hii hawataenda kumshtaki FIFA tu bali watakwenda mpaka UNICEF. Namna huyo Haji Manara huyo na vituko vyake katika kuwasumbua sumbua wale wapinzani wao, watani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans kuhusiana na Mukoko Tonombe kutaka kuinasa saini yake ili kuja kutengeneza safu ya ulinzi akisaidiana na Sergio Pascal Wawa, Shomari Kapombe, Juma Hussein Shabalala, lakini wepo wengi wengi na kina Joash Onyango. Hii ni kuhakikisha tu katika ligi ya mabingwa basi ligi inakaa na inasimama, Simba inafanya vizuri na mambo yanakwenda safi. Basi niseme tu kufikia hapo sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV na niseme.